E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku, Alikiba, Cassypool wa Kenya pamoja na Professor J. Unaona bwana, kuna video hapa ambayo Mwijaku bwana akaweza kuiposti wakiwa Alikiba, Mwijaku, Cassypool pamoja na Professor J. Kabla sijakuwekea video by the way, Mwijaku hapa alikuja na kusema MYOB, MYOB. Mwanafalsafa Francis Bacon alipata kusema umri unaonekana kuwa bora katika vitu vinne. Kuni za zamani ni bora kwa kuwashia moto. Mvinyo wa kale ni mtamu kunywa. Marafiki wa muda mrefu ndo wanaostahili kuaminiwa. Waandishi wa kongwe ndio hupaswa kusomwa. Lakini wengine wanasema ukomavu wa kweli upo kwenye maneno yako na sio umri wako. Hizo kauli zote zinambeba Professor J. Professor J alizaliwa 1975 tarehe 29 Disemba. Kwa sasa ana umri wa miaka 49. Mwenyezi Mungu alimpa zawadi ya uandishi wa muziki na karama ya kughani kwa ubora na kutumia Kiswahili sanifu, usafi wa fikra na umaridadi wa lahaja halisia. Professor J kwenye utunzi wake ana akili kubwa sana. Hivi ni vito, anasema hivi ni kito, lakini akasema kwamba hiki ni kito cha thamani ambacho wanadamu wachache sana wamebarikiwa kuwa nacho. Lakini bahati humfuata shujaa, na Joseph Haule ana complete package ya hip hop. Hip hop ni muziki bora wa akili na mwalimu bora wa fikra. Huongeza nguvu ya akili katika kusoma, umakini na utendaji wa kumbukumbu. Lakini pia hip hop huboresha ustadi wa kusoma, uwezo wa kuhesabu pia. Professor J alitoa albamu ya Machozi, Jasho na Damu mwaka 2001. Alikuwa na umri wa miaka 25 tu. Title za nyimbo za albamu hii kama Zee, Jina Langu, Tathmini na tungo zake zilionyesha ubora na ufanisi mkubwa wa karama yake. Kizazi hiki wasanii wengi wenye umri na miaka wa miaka 25 ambao Professor J alitoa tungo tamu za taifa hawawezi kuandika hata vesi mbili kwa mpangilio thabiti wa fasihi andishi na kuwakilisha vyema kwa fasihi simulizi kwa utajiri wa lahaja njema kama Professor J. Serikali na vyuo vikuu ni wakati wa kuwa wabunifu kutoa heshima kwa vijana wenye mchango katika jamii kwa kuwapa tunzo kwa ubora wao na sio umaarufu wao. Professor J ana kila kigezo cha kupewa degree akiwa bado hai, degree ya heshima ile. Anasema akiwa bado yuko hai ili kuona kazi yake ikipewa heshima kwa unyenyekevu na taasisi za elimu na BASATA. Anasema kwamba hearts of Champi, proud of you king na ghost writer of all the time, Professor J. Hearts of Champi, proud of you king and a ghost writer of all time, Professor J. Naona bwana, so huyo ni Mwijaku ameweza kuandika hivyo kwenda kwa Professor J. Tuangalie jamani hapo video.
Wawili tuliposema pure Bongo Flava tunamaanisha pure Bongo Flava, tunamaanisha Professor J, Ali Kiba, muunganiko, tunarudisha heshima ya Bongo Flava. Mungu ni mwema. Maneno yenu hatuyataki, kumzulia mtu upumbavu hatutaki. Na ili kuonyesha hicho, nawaambia kabisa Mungu atampa maisha marefu, my brother from another mother. Hatutaki upumbavu wenu. Mungu ndio kun fayakun, ataamua. Hii ni tunu sisi Afrika Mashariki tuko naye.
Mimi nakuombea dua usiku na mchana. My brother, wewe ni tunu wa Bongo Flava. Ndio maana Alikiba alisema juzi wakati anazindua TV, akasema sitaki ipigwe piano, sitaki ipigwe sijui nini Nigerian style, hataki wala nyimbo za kizungu, ipigwe pure Bongo Flava. Sisi Crown toka juzi tunapiga pure Bongo Flava. Imepigwa nikusaidieje? Kuna jimbo moja imepigwa ya Mr. Two, nafikiri utakuwa unaikumbuka ile. Intro yake inaanza, anagonga mlango kwa nguvu, unasikia anasema nani anagonga mlango, mtu kishalishali huyo. Unakumbuka hiyo? Mr. Two tumeicheza. Mwenye tajiri kashangaa. Pure Bongo Flava, niko hapa na ndugu yangu hai mzima na afya tele, wazuri na ametulia. Angekuwa Muislamu ningempa mke wa pili, lakini ndoa yake hataki mke wa pili. Ndoa yake imetulia.
Wewe utaharibu ndoa.
Nipo na Kasipuli, nimemkutanisha na legendary Prof Jize, Professor J. Niko na ukata hapa kwa Prof J. Sasa Kasipul, umeniambia huyu mlikuwa mnamdiscuss.
Yes. Legend number 1, 32 bars peke yake hakujawahi kuwa na kujawahi tokea.
Acha basi ara. Njoo simama hapa.
Unasahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda, nilikudhamini na letu penzi kulienzi, na leo si amini penzi.
Simama hapa ngoja. Simama hapa. Simama. Kasipul.
Kumbuka nilikukuta kijijini umevaa.
Kijijini sitini. Bwana Kasipuli amedhihirisha kuwa anajua mirindimo ya the legend Prof Jize.
Hakujawahi kuwepo na kutawahi kuwepo.
Sasa mdogo wangu hapa utaokota. Mimi naokota kwako Professor J.
A legend sisi tunamheshimu tu.
Mimi naokota kawaida yangu.
Sisi tunapata baraka zake. Au usiokote. Mwijaku usiokote.
Mimi kaka yangu huyu.
Eh?
Mimi sinampa story za Marekani hapa.
Eh.
Huyu alienda Marekani, kuna sehemu moja alipiga picha.
Yes.
Yeye na Rich Maka na mshikaji mmoja.
Eh.
Mimi nimeenda nimepiga picha pale pale.
Eh. Eh.
Alafu hiyo picha nikasema tu kama alipiga pale mimi nipige hiyo kumbukumbu. Na achaje kuokota.
Eh. Ah, usiokote.
My brother from another mother. He is my brother from another mother.
The living legend. The living legend.
Peleka ripoti Kenya.
Kenya wanamkubali.
Waambie mziki wa Bongo Flava unaishi.
Hakujawahi kuwepo. Na huyu bado ana hit na akikuja atajaza kiwanja. Kwa wasanii wangu atajaza kiwanja.
Unanishawishi niingie niwe kama promoter.
Kiwanja anajaza huyo.
Niwe kama promoter.
Usikuwe promoter. Huyu anabaki tu kwa yeye. Refigah anakutambua sana. King Refigah sana.
Refigah nimekuwa naye, nimetoka naye mbali sana.
Refigah heavyweight anakutambua. Kuna rafiki yangu anaitwa Honorable Kibageni. Karibu wabunge wote wenye wako kwenye bunge ni mafans wako.
Mdogo wangu muone ukana mimi vizuri na kukutanisha na ma legend. Kongo mwonabi Professor J.
Sijamuona.
Ungemwona kuta siku hizi yuko busy na Professor J Foundation.
Nashukuru, nashukuru. Yes.
Yuko busy kaingia ukaingia kuta kapumzika, amefanya foundation yake kapumzika foundation.
Yes.
Leo nimekutanisha naye, unanipa shilingi ngapi?
Utafanya kwa nashukuru mwanangu.
Nishukuru mdogo wangu, nishukuru.
Nashukuru kwa kunifanya nimeona legend.
Sio unakuja kwenye taifa la mtu unakutana na watu wa hovyo, kutana na watu ambao wametengeneza historia.
Aha.
Huyu kwenye siasa yupo, kwenye muziki yupo, kwenye lifestyle yupo.
Ehe. Ehe.
Ana mke, anajua kujali, anajua familia, anajua kujali jamii, anajua siasa.
Eh.
Yaani sehemu zote umpo, yani ni kama maji. Profesa kama maji. The legend is here.
Wamepoa.
Nishukuru. Unataka kokota. Hii ni laini yangu. Wewe huwezi kokota laini yako. Hii laini yangu.
Line yako hiyo.
Nishukuru mdogo wangu.
Nashukuru mwanangu.
Thank my brother.
Thank you very much.
I appreciate much respect kwako.
Thank you very much.
Niko naye hapa. Nimekuleta hapa. Shika mkono mdogo wangu.
Mimi ni chawa wa Rais Kenya, nimekuletea salamu kutoka kwa William Samoei Ruto, President wa Kenya. Tunakutambua, tunakupenda. Mungu akuzidishie maisha marefu.
Sema hala.
Hala.
Bwana, kumbe anajua kuimba.